Huenda umehangaika sana kwenye maisha yako baada ya kuona kwamba umejikwamua kwa kiasi fulani ili kuweza kufika pale ambapo unatamani kufika. Umehangaika lakini haujapata mtu ambaye atakusapoti, haujapata rafiki ambaye atakuinua. Zifuatazo ni aina za watu ambao unawahitaji katika maisha yako ili kutimiza maono yako. Usipokutana nao hautaweza kufika pale ambapo unatamani kufika. Ukienda kusoma Yohana sura ya 1 mstari wa 6 anasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu na jina lake ni Yohana. Kwa hiyo kila majira kuna watu ambao ni lazima ukutane nao ili kuweza kufika pale ambapo unatamani kufika. Aina ya kwanza ya watu ambao unawahitaji kwenye maisha yako, aina ya kwanza ni watu ambao wanakuamini wewe. Watu ambao wanakuamini wewe. Lazima watokee watu ambao wanaiona future yako. Wanaiona future yako, lakini pia wanaiona leo yako hii, yani unaishi tu kwa sababu tu ili uweze kupata training fulani, uweze kupata maarifa fulani, ili sasa baadaye uweze kufanikiwa. Kwa hiyo unawahitaji watu ambao leo hii wakikuona wanakuona jinsi ulivyo, lakini wanakuambia kabisa kesho yako ni kubwa. Kwa hiyo unawahitaji watu ambao wanaiona kesho yako, sio leo yako. Leo yako haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi unapitia matatizo gani, lakini watu hawa wawe wanaiona kesho yako, wakuambia kabisa kesho yako unaiona ni kubwa, na wawe na nia kabisa ya kukusaidia. Lakini pia unawahitaji watu hawa kwa sababu watu hawa wakikaa mbali na wewe hawataweza kukusaidia. Adui anachokifanya ni kwamba anahakikisha anawapoteza watu hawa. Kwa hiyo hata kama walikuwa wanakuja kukusaidia, adui anachokifanya ni kuwapofusha watu hawa au kuwazubaisha au kwa vyovyote anaweza akawafanya ili watu hawa wasiweze kukukumbuka, wasiweze kukusaidia. Adui ana uwezo huo. Kwa hiyo ili kuwalinda watu hawa ni lazima uweze kuwaweka kwenye maombi. Lakini sio kuwaweka tu kwenye maombi. Ni lazima kumuomba Mungu akukutanishe na watu hawa ambao wamebeba hatima ya maisha yako, ambao watakusaidia kukuvusha ili uweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Utakuta sasa mtu maisha ambayo anaishi saizi, anaishi kwa shida, anaishi kwa kuteseka, anaishi kwa kuhangaika. Ukienda kusoma Samueli wa kwanza sura 22 mstari wa kwanza mpaka wa pili, tunaona jinsi ambavyo Daudi alivyokuwa ni mtu ambaye anakaa pangoni. Pamoja na kwamba Daudi alikuwa anakaa pangoni, tayari Mungu alishampaka mafuta. Lakini sio kusema kwamba alimpaka mafuta mara moja tu, akampaka tena mafuta. Pamoja na kwamba alikuwa anaishi huko pangoni, kuna watu ambao walimfuata huko huko pangoni, wakageuka, lakini mwisho wa siku sasa walivyogeuka wakaja kuwa mashujaa, wakaitwa mashujaa wa Daudi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao watakuona, yani wanakudharau kwanza, wakikuona leo yako unavyoishi wanakudharau. Lakini yupo mtu mmoja, wapo watu wawili ambao watasimama kwa ajili yako. Haijalishi unaishi pangoni, lakini kuna watu ambao watakufuata kwa sababu wanaona una kitu ndani yako, wanaona kabisa kuna kitu ambacho kipo ndani yako, na ndio maana watakufuata hata kama utakuwa kwenye maisha ya shida, hata kama utakuwa kwenye maisha magumu, lakini watu hawa kwa kuwa wanajua kabisa una kitu ndani yako kikubwa, watakufuata. Watu hawa wataambatana na wewe, hawataangalia shida na matatizo ambayo unayo, hawataangalia hali ya maisha yako, lakini wao wataangalia kitu ambacho unacho katika ulimwengu wa roho. Hautaweza kufika kwenye hiyo hatima mpaka upate watu ambao wanakuamini, watu ambao wanaamini ndoto yako. Mwisho wa siku sasa utafika pale ambapo unatamani kufika. Usipopata watu hawa utajikuta unakata tamaa kwa sababu hakuna mtu ambaye anakushika mkono. Yesu mwenyewe pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu, lakini alihitaji mtu wa kumtambulisha, na ndio maana Yohana akasema anayekuja ni mkuu kuliko mimi. Anayekuja ni mkuu kuliko mimi. Baada sasa ya Yohana kumtambulisha Yesu, wale watu ambao walikuwa wanamfuata Yohana wakaja sasa wakawa wanamfuata Yesu. Kwa hiyo Yohana alifanyika njia kwa Yesu. Na baada ya hapo sasa tunaona baada ya Yohana kumtambulisha Yesu, Yohana hakuonekana tena.
Kwa hiyo kuna watu ambao watakuja kwenye maisha yako, watakusaidia tu mara moja pap, alafu wataondoka. Na using'ang'anie kung'ang'ana kusema kwamba kwa nini wameondoka. Hapana, kwa sababu wakati wao wa kukusaidia umeisha. Lakini pia ukiendelea kuangalia kwenye Biblia tunaona jinsi ambavyo Simoni wa Kirene alivyokuwa anamsaidia Yesu kubeba msalaba. Alivyomaliza tu kumsaidia, basi hakuonekana tena. Hakuonekana tena. Kwa hiyo kuna watu ambao unawahitaji kwenye maisha yako ni kwa muda tu, watakusaidia kwa muda tu, usiwang'ang'anie kwa sababu ukiwang'ang'ania italeta shida. Aina nyingine ya watu ambao unawahitaji kwenye maisha yako ni watu ambao watakutambulisha. Watakutambulisha wewe kwenye maisha yako. Kwenye kila hatua ya maisha yako unayopitia, kuna watu ambao unawahitaji. Kwenye kila hatua ambayo unaenda kwenye maisha yako, unawahitaji watu ambao watakutambulisha. Kuna maeneo ambayo wewe mwenyewe huwezi kujitambulisha. Huwezi ukasimama ukajitambulisha na watu wakakuelewa, na watu wakakuamini, na watu wakasema ndio, ni yeye, ni mtumishi wa Mungu, ni yeye, ana karama fulani, ana huduma fulani. Anahitajika mtu ambaye atakutambulisha wewe. Akisha kutambulisha, na watu hawa sasa wataaminishwa kupitia huyo mtu ambaye amesimama akakutambulisha. Tunaona jinsi ambavyo Sauli kwenye Biblia ambaye alikuwa anaitwa Paulo. Sauli watu walikuwa wanamkimbia kwanza, baada ya kuona kabisa lakini Mungu amemtokea, amesema na yeye, lakini bado watu walikuwa wanamkimbia, wanamuogopa na walikuwa hawamwamini kwa sababu walikuwa wanaona kabisa jinsi ambavyo zamani alivyokuwa anaishi na matendo yake yalivyokuwa. Mpaka sasa Barnaba akaja kumtambulisha. Barnaba akaenda kusema kwa niaba ya Sauli. Barnaba alivyokuwa akiwaelezea jinsi ambavyo Sauli amekutana na Mungu na maagizo ambayo Sauli amepewa na Mungu. Watu hawa sasa kwa kupitia kinywa cha Barnaba wakaanza kuamini, wakaamua sasa kufuatana na Sauli. Kwa hiyo na ndio maana kwenye maisha yako unamhitaji mtu ambaye atasimama, atakutambulisha wewe, kwa sababu wewe bado haujulikani, wewe bado haujatambulika, na ndio maana unamhitaji mtu huyu. Lakini pia ukienda kusoma Mwanzo sura ya 41 mstari wa 9 mpaka 15, tunaona jinsi ambavyo historia ya Yusufu kipindi ambapo anaishi Misri. Yupo Misri baada ya kwamba pamoja na kwamba alikuwa ni mtu ambaye anatafsiri ndoto, kuna mmoja ambaye alimtafsiria ndoto na ikawa kweli. Na mwisho wa siku sasa Yusufu akamwambia, naomba usinisahau. Lakini mtu huyo aliyemtafsiria ndoto alimsahau baada ya miaka 2, hakumkumbuka tena Yusufu. Sasa mwisho wa siku sasa, baada ya mfalme kuota ndoto na hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto hiyo, ilibidi sasa Yusufu atambulike. Yusufu akaitwa. Yule mtu ambaye alitafsiriwa ndoto na Yusufu baada ya miaka 2 sasa ndiye akaja kumtaja Yusufu. Akasema kuna mtu ambaye anaitwa Yusufu, ambaye anafaa, ambaye anaweza, ambaye Mungu amemkirimia, amemjalia huo uwezo wa kuweza kutafsiri ndoto. Sasa tunaona jinsi ambavyo mfalme anasema, nimesikia habari zako. Nimesikia habari zako. Kwa hiyo kuna mahali ambapo jina lako litatajwa bila wewe kufika pale. Kabla hujafika, jina lako lazima litajwe kwanza ili Bwana ainuliwe. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo yanakuja kwako ili kukuchelewesha, ili kukufanya usiweze kufika pale ambapo unatamani kufika kwa haraka, kwa kadiri ya majira na wakati ambao umepangwa. Sasa unahitaji maombi, unahitaji kumuomba sana Mungu ili aweze kukusaidia kwenye kila majira na nyakati ambao Mungu alipanga uweze kufika mahali fulani, uweze kufika level fulani kwenye huduma yako, kwenye maisha yako, kwenye kazi ambayo unatamani kuifanya, uweze kutimiza. Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 17 mpaka 18, tunaona jinsi ambavyo Sauli alivyokuwa anahangaika kumtafuta mtu ambaye ataweza kumsaidia kumtoa pepo. Sauli alikuwa na shida, alikuwa na shida ya kiroho.
Mapepo yalikuwa yanamsumbua. Kwa hiyo Sauli akasema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi, nileteeni. Sasa ndipo sasa jina la Daudi likainuliwa. Daudi pamoja na kwamba alikuwa hajawahi kufika ikulu, lakini kwa kuwa alikuwa na uwezo wa kupiga kinubi akatambulika kwa namna hiyo. Sio tu maombi yatakusaidia, bali watu. Unawahitaji watu ambao watakusaidia, watakutambulisha ili uweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Mwambie Mungu akupatie watu ambao watakusaidia kwenye maisha yako. Lakini aina nyingine ya watu ambao unawahitaji kwenye maisha yako ni watu ambao watakutoa mahali ambapo ulipopazoea. Watu watakao kutoa mahali ulipopazoea. Wapo watu ambao wanahitajika kwenye maisha yako ili waweze kukutoa kwenye mahali ambapo umepazoea. Wewe labda pengine umezoea kufanya kazi moja au umezoea kwenye maisha yako kuishi mahali fulani ambapo unasema kabisa mimi hapa tayari nishazoea, kwa hiyo nitaishi hapa maisha yangu yote. Au unasema mimi kwa kuwa nimemaliza mpaka degree, kwa hiyo nataka elimu yangu iishie hapa hapa, sitaki kuendelea na masters na PhD, sitaki. Unawahitaji watu ambao watakuja ili kuweza kukushawishi mpaka uweze kupanda katika level nyingine. Lakini sasa kuna muda hata kama ukijifanya wewe kwamba hata kama ukishauriwa unakataa, hata kama ukishauriwa ukiwa unakataa, kama Mungu amepanga, kama Mungu amekupangia, atahakikisha, atafanya vyovyote vile, hata kama kwa hasira, atahakikisha anakuletea watu wakali, atahakikisha anakuletea watu wagumu ambao wewe utawachukia sana kwenye maisha yako. Lakini pia hata kama ukiwachukia hawa watu hawatatoka tu hivyo hivyo. Unaweza hata kama ulikuwa na namba zao unafuta, unawablock, unasema mimi hawa tena basi, lakini wao wataendelea kukutafuta. Wataendelea kukutafuta kwa sababu wanajua kabisa na wenyewe wametumwa na Mungu ili waje wakutengeneze tengeneze uweze kusimama kwenye mstari ulionyooka, kwa sababu Mungu anakuwa bado anakusudi na wewe. Mungu anakuletea watu wa namna hii, anakuletea watu wakali, anakuletea watu ambao wewe mwenyewe unawaogopa. Sasa watu hawa inabidi usiwakimbie kwa sababu wameletwa kwa kusudi. Usiwakimbie. Sio kila mtu ambaye anakuja kwako mkali kweli anakuwa ni mtu mbaya. Hapana, kuna wengine wanakuja ili kuweza kukushepu, ili kuweza kukutengeneza, kwa sababu ni mpango wa Mungu ambao umetumwa kwa niaba yao, ili sasa wewe uweze kutengenezeka, ili uweze kufika pale ambapo Mungu anatamani uweze kufika. Kuna jambo kubwa sana ambalo Mungu ameliweka, amelipanda katika maisha yako, na ndio maana anakuletea watu wa namna hii ili huko mbele usiweze kuhangaika, usiweze kuteteleka, kwa sababu akikuletea watu hawa utakuwa mtu jasiri na utaweza kufika mbali kwenye maisha yako. Ukienda kusoma Yona sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 17, tunaona jinsi ambavyo Yona alivyokuwa anakataa kwenda Ninawi, akataka kukimbilia Tarshishi. Watu ambao walikuwa wameambatana nao wakaamua kumtupa kwenye maji. Watu ambao alikuwa ameambatana nao wakamtupa baharini. Bahari hiyo haikutetemeka tena, kwa sababu alijua kabisa huyu ana shida, huyu anatuletea mkosi. Kwa hiyo sasa baada ya wao kumtupa baharini, bahari ikatulia. Mungu anajua direction yako. Mungu anajua maisha yako. Anajua mwanzo mpaka mwisho wa maisha yako. Na ndio maana kuna mambo ambayo hata kama ukijiwekea kusema kwamba mimi unang'ang'ana tu, nasema mimi hapa hapa nilipofikia hapo hapo, sitaki tena kusonga mbele. Kuna direction ambayo Mungu anataka wewe uweze kuifanya. Ni wewe tu, hakuna mtu mwingine, na ndio maana anakuja kwako. Ngoja nikwambie, Yona Mungu alimtuma. Mungu alimtuma. Sasa je, ujiulize hapa. Kwani Mungu hakuwa na mtu mwingine kwamba angesema naomba nikutume wewe? Kwa nini alimtuma Yona? Kwa hiyo ndio maana Mungu anakutumia wewe ambaye amekuchagua kwenye maisha yako. Anasema kabisa, naomba nikutume wewe, na kutuma wewe uende ukatekeleze jambo fulani ambalo ninataka ukalitekeleze kwa watu fulani.
Kwa hiyo ndio maana Mungu ana namna yake ambayo anachagua watu ambao amewapenda. Kwa hiyo wewe utahangaika, upende usipende, ukatae usikatae, lazima kazi ya Bwana utaifanya. Endapo Mungu amepanga, lazima utaifanya. Aina nyingine ya watu ambao unawahitaji kwenye maisha yako ni watu ambao watakusaidia. Watu watakao kusaidia. Lazima upate watu ambao watakusaidia kwenye maisha yako. Ukiona maono yako yanateteleka peke yako, lazima uweze kupata mtu ambaye atakusaidia. Kila mtu ambaye unamuona amesonga mbele, maono yake yapo juu, kuna watu ambao walimshika mkono. Kwa hiyo usiseme kwamba peke yangu siwezi, peke yako hautaweza. Mwanzoni utaanza peke yako. Utaanza peke yako, lakini huduma ikishafika kuja kuwa kubwa, au hayo maono yako, au kama ni biashara, ukishafika kiwango cha juu ukipanda, utahitaji watu ambao watakusaidia. Utahitaji wasaidizi ambao watakuwa pamoja na wewe, wataambatana pamoja na wewe ili kuweza kutimiza haya maono yako. Kwa hiyo unawahitaji watu ambao watakusaidia kwenye maisha yako. Labda pengine unawahitaji watakao kusaidia kwa pesa au kwa vitu. Wapo watu ambao watasimama na wewe katika maisha yako yote, wakiwa pamoja na wewe, wakikusaidia. Watakuwa na wewe tangu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tangu ambapo unafahamiana mpaka mwisho wa maisha yako wataambatana na wewe. Lakini wapo watu ambao watasimama na wewe kwa muda tu, kwa muda tu. Watu hawa sasa wataondoka, lakini hauna muda wa kusema kwamba ni wang'ang'anie, kwa sababu wamekuwa msaada kwako, wamekusaidia sana. Wewe wamefika kwako, wamekusaidia kwa muda tu, ni wakati wa wao kuendelea na mambo yao mengine.